Ijumaa hii rapa Kendrick Lamar amevunja ukimya wake kwenye mitandao ya kijamii kupitia Instagram, ambapo hajaweka kitu kwa miaka mingi sana. Ameweka picha ya kama kifolda hivi cha kwenye kompyuta ambacho kimeandikwa New Thoughts, halafu akaandika oklama.com kwamba watu waende katika hii website. Sasa ukienda Twitter vile vile kafanya hivyo hivyo kwenye ukurasa wake wa Twitter ambapo ana follow zaidi ya milioni 11.4, ameweka hiyo hiyo folder ambayo imeandikwa New Thought. Sasa ukibonyeza hiyo folder unaona kwamba inakuletea hivyo hivyo, lakini ukienda katika hiyo website ambayo ameweka, tubonyeze hapa oklama.com, itatupeleka tuone kitu gani ambacho kipo hapa. Inafunguka hiyo folder ambayo imeandikwa New Thoughts. Ukiclick hapa inakuja barua ambayo ameiandika sasa yenye maelezo haya ambayo nayasoma kama unavyoona hapa. Maelezo haya nimeyatafsiri kwa Kiswahili. Anasema, natumia siku zangu nyingi na mawazo yanakaa kwa muda mfupi, nikiandika, nikisikiliza na kukusanya baiskeli za zamani. Kuendesha asubuhi kunaniweka kwenye kilima cha ukimya. Naenda kwa miezi nikiwa bila simu. Upendo, kupoteza na huzuni kumeharibu eneo langu nililozoea, lakini mwanga wa Mungu huzungumza kupitia muziki wangu na familia. Wakati dunia inayonizunguka inabadilika, nafikiria katika kile chenye maana zaidi, maisha ambayo maneno yangu yatatua baadaye. Wakati nikitayarisha albamu yangu ya mwisho ya TDE, TDE by the way hapa ni Top Dawg Entertainment, ni record label ambayo yuko nayo, so anatoa albamu ya mwisho akiwa na lebo hii. Najisikia furaha kuwa sehemu ya jina hili la kitamaduni baada ya miaka 17. Mahangaiko, mafanikio na la muhimu zaidi ukaka. Mwenyezi Mungu aendelee kutumia Top Dawg kama chombo cha watengenezaji wa kweli. Wakati naendelea kufuata wito wa maisha yangu, kuna uzuri katika kumaliza na siku zote imani katika yasiyojulikana. Asanteni kwa kuniweka kwenye fikra zenu. Nimewaombea nyote. Tutaonana mapema vya kutosha. Afu akaandika Oklama. Sasa Oklama ni kitu gani? Hicho ndio kitu ambacho bado hatujafahamu vizuri. Lakini unaona kwamba kwenye Twitter mara ya mwisho alipost ilikuwa ni March 5 mwaka 2020. Amekuja kupost leo Ijumaa ya Agosti 20. Kwa hiyo watu wanashangaa hapa kwamba nini hiki ambacho anamaanisha kuandika hivyo. Ni jambo la kusubiri tuone hiyo album ya mwisho akiwa na record label ya Top Dawg Entertainment itakuwaje. Lakini jinsi tu ambavyo ameandika hivi kwamba kwa anaishi bila simu, yani anaweza akaenda miezi mingi hamiliki simu. So unaweza uka imagine ni rapper wa aina gani. So weird. Ndio maana discussion kubwa sasa hivi pia mtandaoni, kuna The Shade Room, wote wanaelezea kuhusiana na huo waraka ambao ameuandika Kendrick Lamar.